Yes, you already know what it is right now. Welcome back na hii ni J4TV nami Omari Jumanne Kambangwa. Msanii Diamond Platnumz ameahidi kutoa 20% ya pato ambayo itapatikana katika Wasafi Festival, lakini yeye binafsi ameahidi kutibu watoto 10 wenye matatizo ya ugonjwa wa moyo katika kampeni ya Paul Makonda. Lakini kuna wasanii wengi ambao wamejitokeza katika kutoa mchango huo, akiwemo Mbosso Khan Mshedede, yeye alitoa milioni 4, Queen Darleen alitoa milioni 1, Irene Uwoya alitoa milioni 4, Rayvanny milioni 2, Jux Juma alitoa milioni 2, lakini Cloud huyu mwigizaji huyu 112 yeye alitoa milioni 2 pia. Yes, lakini kuendelea na mambo yote hayo, Diamond Platnumz aliweza kuulizwa swali katika Block 89 kuhusiana na ile issue ya Alikiba ama vipi? Aliweza kujibu swali na kusema kwamba yeye na Alikiba yeye hana tofauti, na alishangaa Alikiba kuandika vile na hakuwa na jibu la kujibu kwa mdoo kama watu walivyotegemea, kwa maana yeye angeweza kujibu vile. Lakini maongezi yake nambari zaidi kuhusiana na Wasafi Festival, na Diamond Platnumz aliweza kumtambulisha WIZ KID Ayo kuwepo katika Wasafi Festival 2019, nikizungumzia tarehe 9 mwezi wa 11.
Vile vile.
Lakini na Paul Makonda naye alisema kwamba siku hiyo ya Wasafi Festival atahakikisha ulinzi unakuwa maradufu. Yes, niwakumbushe tu viingilio kwamba kama kawaida viliweza kupangwa kwamba 10,000 kwa watu wa kawaida, 50,000 VIP, lakini 100,000 kwa VVIP, lakini ukitaka kuwa backstage na kina WIZ KID utalipa 500,000 ama vipi? Naitwa Omari Jumanne, usisahau kusubscribe, kulike na kushare. More thanks for Block 89. This is J4TV. Usisahau kusubscribe na kulike. Thanks.